Juzi nafikiri mliona katika social media kwamba tuliongea mambo ya basari, niliongea sana. Baadaye pia mkaona kwamba nakumbatiana na gavana, nikaona wengine wameanza kunikajeli, wamesema oh, jana tu alikuwa na kashifu, leo wamekumbatiana na gavana. Wacha niwaambie, sisi ni serikali ambayo mmetuchagua na lazima tufanye kazi pamoja. Tusipofanya kazi pamoja, hakuna kitu itaendelea. Kwa hivyo mkiona viongozi wanafanya kazi pamoja, msione mbaya, hiyo ndio kitu ambayo inatakikana. Na tukiona kwamba gavana anaenda wrong, sisi tunamwambia mheshimiwa, umeenda wrong, kwa sababu kazi yetu ni kazi ya oversight. Oye, Idi tunao hatuna? Tunao, sio? Basi ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika tukufunga salama na kufika siku kama ya leo, inshallah siku mzuri sana ya Idi. Lakini kwanza ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru ndugu yangu Hassan. Hassan ni kijana wetu wa nyumbani, tumpigie makofi. Nataka tuige mfano wa Hassan. Hassan ni kijana mdogo, kijana ambaye amejituma, amejituma alhamdulillah, anafanya kazi yake, akaenda kufanya kazi huko down country kule, akasema wacha nikumbuke vijana wa nyumbani. Ni wangapi wanaweza kupunguka wenzao wakienda kubatikiwa? Ni wachache sana, si ndio? Basi mimi nataka muige mfano kama hii jamani. Mambo ya kwamba unakaa tu kwa Facebook kila wakati, unajibadilisha jina, mara unajiita jini, mara unajiita dhungiti. Wewe mwanaume unajiita dhungiti. Unajua dhungiti kikwetu ni mzungu ambaye ni mwanamke, mzungu mwanamke. Sasa kama mwanaume anajiita dhungiti, si yeye ni mwanamke? Na kweli vile anaongea huyo jamani, kama hao tu. Kwa hivyo mimi nataka nichukue fursa hii, vijana tujitume. Mimi message yangu ni kidogo sana. Tuko na Fire Polytechnic hapa, simuliona? Kila kitu iko hapo ndani, equipment zote iko hapo ndani. Munaenda mnasomea computer hola, information technology hapa, kila kitu imefunguliwa. Ninaona watoto wetu wanaenda wanapoteza pesa, wanaenda Nairobi kwenda kusoma, ikiwa tuko na technical hapa college ambayo kwamba itatufundisha kila kitu, hospitality. Ukienda Tana Grand, ukienda Hola City, ukienda Tana Palace, ukienda Zuri, enda uone vijana ambao wako pale, utakuta ni vijana wetu wa kutoka hapa. Wale zaidi ambao wako pale ni mandugu zetu ambao wamekuja hapa kulima mchele na mahindi, wakaona opportunity Tana River, wakasomea hizi ma colleges. Saa hii watoto wao ndio wanafanya kazi pale. Vijana wa Bura wale wamezaliwa hapa, kazi yetu ni kukula miraa, kupiga mbunge, kupiga MCA, kushangilia governor. Hii maisha mutapelekana nao wapi maisha kama hiyo? Sikizeni niwaambie, nyinyi ndio viongozi ya kesho. Nyinyi ndio mnatakana muwe katika cheo cha MCA, muwe katika cheo cha bunge. Ikiwa leo kazi yako ni FB tu, kukaa kutukana Kodobo, kukaa kutukana Yakubado, kukaa kutukana Meja Godana, ndugu yangu utaenda wapi? Mutaenda wapi? Tafadhalini msome, someni, someni tafadhalini. Mimi nawahimiza msome, mwende hizi colleges, mwende Tumaini. Saa hii ni wangapi ambao hapa wamemaliza form 4 na bado wako tu hapa hapa? Saa hii tukihesabana ni wangapi? Si ni wengi sana? Wengi mnakaa tu bure hapa. Mnafaa muende mchukue nini college nini courses hapa. Hatuna mtu wa wiring. Tukitaka stima inaharibika hapa tunatafuta watu wawili peke yake bora hii. Tukikosa tunapiga hola ndio tuje tusaidiwe hapa. Na course hapa inakuwa offered hapa course. Ndugu zangu, driving ziko hapa, kompyuta kila aina iko hapa, carpentry, cherehani, fashion design, salonist wote wako. Lakini sisi kama vijana wa Bura tumechukua jukumu ya kuenda kukashifu mwanasiasa peke yake, hatuna faida nyingine. Jamanini, tafadhali, ni wachache sana wanakuja kuniambia tusaidie na mbolea twende shambani. Kwa hivyo mimi ombi langu nataka muige mfano ya Hassan. Hassan ni kijana amejituma na akatukumbuka. Mimi nilimtembelea na mimi nataka nichukue ahadi kwenu.
Haso tutapanga inshallah. Hiyo timu yako ya away ikicheza, na mimi nataka nipange wakati, ingawa ile promise yangu iko pale pale inshallah. Mwezi wa 11 tarehe 5 kawaida ni Tupendane League, si mnajua hiyo? Hiyo ni ligi ambayo iko pale inshallah, lakini tutapanga kwa sababu ya exposure, sababu watoto wetu hawajawahi enda nje ya Tana River wengi. Haso tunataka kuwaleta Nakuru inshallah, at least tucheze friendly matches kama mbili, tatu, nne, vijana waende waone vile vijana wanajituma, wakuje nyumbani ili wajaribu kujibadilisha na wabadilishe wenzao.
Wapi makofi jamaa?
Hiyo ni ahadi nataka nichukue, hata kama ni watu 15 ama ni ngapi, mimi nataka nichukue hiyo ahadi ya so tutapanga. Adesha ako hapa, Ustadi Ahmed ako hapa, tupangane inshallah. Hatutachagua kilimo, naona kilimo ndio wanapiga makofi sana, sio kilimo peke yao, tunachanganya, tunachanganya, sawa, tunachanganya, tutapeleka vijana. Mwisho kabisa nataka kusema leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha sana. Leo ni siku ambaye wale ambao wamefunga leo wanakuwa na furaha. Wale ambao walikuwa wanajificha wanaenda BCC, wanaenda huku kando kando kula, leo ni siku yao, Mwenyezi Mungu anajua. Lakini sote tunaomba Mwenyezi Mungu atusamee dhambi yetu na tuwe ni vijana ambaye tutasimama pamoja, tusaidiane na tuonyeshe talanta. Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapo. Yote tisa. Juzi nafikiri mliona katika social media kwamba tuliongea mambo ya basari, niliongea sana. Baadaye pia mkaona kwamba nakumbatiana na gavana, nikaona wengine wameanza kunikajeli, wamesema oh, jana tu alikuwa na kashifu, leo wamekumbatiana na gavana. Wacha niwaambie, sisi ni serikali ambayo mmetuchagua na lazima tufanye kazi pamoja. Tusipofanya kazi pamoja, hakuna kitu itaendelea. Kwa hivyo mkiona viongozi wanafanya kazi pamoja, msione mbaya, hiyo ndio kitu ambayo inatakikana. Na tukiona kwamba gavana anaenda wrong, sisi tunamwambia mheshimiwa, umeenda wrong, kwa sababu kazi yetu ni kazi ya oversight. Kwa hivyo nataka niwahakikishie kwamba story ile tulikuwa tunaongea, story ya basari, tumeweka barabara, mambo itakuwa sawa, na mkiwa tunafungua shule, pesa haitachelewa, watoto wataenda shule, sawa. Kwa hayo mengi na machache, kwa sababu ya wakati, mimi nawatakia Idi nzuri, Idi ambaye tutaikumbuka kesho. Na kumbukeni, katika hadithi imesemekana mwenye kufanya dhambi siku kama ya leo, mwenye kufanya nini?
Dhambi.
Dhambi siku kama ya leo ni kana kwamba amefanya dhambi siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusifanye dhambi lolote. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kunywa, kula na kucheka pamoja. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana. Mimi niko uwanjani. Nataka niwaambie tu kitu kimoja. Hii kitu kidogo imenishika off guard, eh? Lakini ile timu ngapi imebaki ile ambayo haijapata kitu? Timu 11, tatu wamepata angalau kitu kidogo ya kushikia mkononi, sio? Mimi nataka ile timu nane niwanunulie soda. Na kila timu nitapatia shilingi 2,000 2,000. Sawa? Mtakunywa soda ile yangu, si mnajua wakati yake. Ikifika tutasaidiana. Inshallah nitapatia Hassan, nitamwekea shilingi 2,000 2,000, hiyo ni 16,000, sio? Ya hiyo timu nane, hiyo nitashukuru. Yote tisa, mimi ni mwanasiasa, niko tayari munikosoe kwa kazi yangu, lakini siko tayari muingilie maisha yangu, my private life. Tafadhali, tutagongana na vijana hapa. Kuna vijana watatu hapa na wamaka, tutaumizana. Sawa? Kwa hayo mengi na machache, nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much.